Unaweza kufit pale katika eneo hilo ili tuweze kuona tunafikia lengo tulilokuwa nalo. Mmeona leo kwenye mitandao jana na leo umeibuka mjadala mkubwa sana kuhusu Tanzania kupewa msaada wa chakula. Ni NGO ndio inafanya ule mradi. NGO hii inafanya shughuli za miradi katika shule za msingi na sekondari. Sasa tumewaambia ile NGO, waambieni wa Marekani hivi, mchele upo, maharage yapo kwenye nchi hii. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanazitumia kuwapa wakulima wa Marekani, wawape wakulima wa Tanzania. Tununue huo mchele kutoka Tanzania na hayo maharage kutoka Tanzania. Halafu hivyo virutubisho mnavyotaka kuweka tuwekee hapa hapa Tanzania, wote tunaona. Kwa hiyo tumewaambia hiyo NGO na nimemwambia katibu mkuu, nchi yetu ina self sufficient. Miradi hii kwa sababu inakuwa haiko aligned, na hii ndio changamoto tulionayo. Kila mtu anakimbia na kamradi kake, na DPs lazima waweze kualign katika miradi ambayo sisi tunadhani ni sahihi, na nawashukuru sana katika hili, tumeanza kuelewana, tunaenda good direction. Nawashukuru sana IFAD, thank you Jackie with your team. Nawashukuruni sana kwa serikali ina recruit vijana. Tumerecruit vijana 800 wamepelekwa kwenye training. Baada ya kupitia machujio mbalimbali tumebaki na vijana 600 kama na 80, ambao vijana 260 tumewapeleka shamba la Chinangali. Katika shamba la Chinangali serikali ilichokifanya, imejenga nyumba ambazo vijana wanakaa. Tunavyoongea saa hizi nyumba zimekamilika na vijana wako nyumbani. Serikali kwa kuwa tumewapeleka shambani ili wakashiriki kuandaa maandalizi ya shamba lao, serikali inawapatia allowance, posho, inawalipia chakula kila kijana kwa mwezi shilingi 240,000 na pocket money 150,000. Kwa hiyo kila kijana anapewa 390,000 bure na serikali. Tunawatengenezea miundombinu ya umwagiliaji. Na katika hili nataka niseme tu kumekuwa na politics kidogo. Na mimi ni mwanasiasa, nawaambia wataalamu mara nyingi, shughuli ya siasa niachieni mimi, nyinyi focus kwenye goal, wala hamna tatizo. Kwamba vijana wa BBT wametelekezwa, wamefanywa nini, wamefanywa nini. Lakini nataka niwaulizeni tu wa Tanzania, kijana aliyejengewa nyumba, amepewa kitanda, analipiwa umeme na serikali, analipiwa na maji na serikali, amepewa bima ya afya, anapata allowance ya shilingi 390,000, anajengewa miundombinu ya umwagiliaji na amepewa barua ya kwamba unamilikishwa heka 5 za bure zenye irrigation infrastructure, ametelekezwa huyo. Nimewaambia politicians, tusiwapotoshe watoto wa maskini, kwa sababu sisi tunakalia viti vyekundu. Ukiweka sura tu pale bungeni hivi cha, ukitoka unapata allowance. Yule yuko mtaani, hana future. Na nimewaambia vijana wa pale openly kwamba yoyote anayefeel anataka kufanya siasa atoke, awaache vijana ambao wako committed katika hili jambo. Hatuwezi kudestroy jambo ambalo linaenda kuondoa matatizo ya vijana kwa ajira. Off-taker yupo. Kwa hiyo serikali inaendelea sasa hivi kuandaa shamba la ekari 1700 Chinangali. Na pale tumewajengea na kiwanda, na NMB kaweka bilioni 12 ziko pale. Sasa wenyewe watu walivyoziona zile wanajua ziko kwenye za kuweka mfukoni. Haziendi mfukoni, zile zinajenga miundombinu ya umwagiliaji, zitanunua mbolea. Hiyo ndio capital ambayo serikali ya awamu ya sita inatoa na inammilikisha eka 5. Shamba la Dogoe lina nyumba 50 zimeshakamilika leo. Visima 10 na mabwawa 10 yameshajengwa. Na sasa tunalaza mabomba. Na wale vijana watagaiwa wastani wa ekari 10 Chinangali kwa sababu wanazalisha cereals katika hilo eneo. Eneo la pili la BBT Ni BBT financing. Wapo vijana wa Kitanzania ambao wana mashamba yao, wako huko wanalima, lakini hawana mtaji. Wakienda benki, benki mpaka kuwakopesha ni mchakato mrefu. Rais Samia akaamua kutoa fedha kupitia mfuko wa AGITF, mfuko wa pembejeo. Tunawapa riba za asilimia 4.5. Mpaka sasa vijana 118 wamekuwa beneficiary na serikali imewapa jumla ya milioni 970. Sijui humu ndani kama wapo leo. Hawa wanapewa mkopo wa asilimia 4.5. Eneo la tatu la BBT ni BBT extension. Serikali imeingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Sokoine. Vijana wanamaliza, tuna recruit vijana kutoka Sokoine University graduates. Tumeanza kwenye zao la pamba, vijana 250 tumewaplace kwenye makampuni yanayonunua pamba, wanawaajiri, wanawalipa mshahara wa shilingi 500,000 kila mmoja. Mpaka sasa 250 wameanza, na tunaenda kwenye zao la tumbaku, tutaenda kwenye zao la korosho, mazao yote tutafanya hivyo. Hii ni mradi unaofanywa kati ya private sector na public sector, kwa sababu private sector vile vile ina responsibility kwenye kufanya crop development. Ndio mwelekeo ambao tumewaambia, na kwa sababu siku ya mwisho tunaenda kwenye contract farming ili wawe wameinvest na wenyewe kwenye extension, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kuajiri sekta, haiwezi kuajiri maafisa ugani yenyewe. Eneo la nne kwenye BBT ni borehole program. Na lengo la mradi wa borehole, Mheshimiwa Rais mwaka jana alizindua jumla ya mradi wa miaka 7 wa ekari wa visima 67,000. Mradi wa borehole malengo yake ni nini? Wakulima wetu kwa kuwa wanategemea mvua, hawa wadogo wadogo walioko mashambani, maana yake anakuwa bize miezi 3 ama 4. Mvua ikikatika na shughuli za kiuchumi za shambani zimefanyaje? Zimekwisha. Serikali imeanza program ya kuchimba visima kwa wakulima wadogo, ambapo mkulima anachimbiwa kisima, anawekewa tenki ya lita 5,000, lakini vile vile anapewa irrigation kit ya ekari 2.5. Tumeshauanza huo mradi Mbarali na baadhi ya maeneo ya Dodoma. Lengo la serikali kwa miaka 7 ni kuwatengenezea wakulima visima 67,000 ambavyo vitatupatia ekari milioni 2.25 ambazo zitakuwa irrigated kwa mfumo huo. Na lengo ni kumfanya mkulima abaki shambani, kwa sababu kama anakuwa bize miezi 4, tafsiri yake miezi 8 hana shughuli za kiuchumi. Akigeuka kama kwetu Nzega, akigeuka ile miezi 8 anaangalia pori la Mwambaha, atakata miti, atatengeneza mkaa. Sisi kila siku tutakuwa tunakutana kwenye maconference kama hivi kujadili kulinda mazingira, wakati kama miradi yetu ya mazingira haina mahusiano na chakula cha mtu na mfuko wake, tutaendelea kukata miti vijijini kila siku. Ndio ukweli mchungu. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 6 imeamua kwenda na borehole program kwa ajili ya kuwasaidia wakulima waache kukata miti vijijini, wawe na shughuli mwaka mzima.